To be healed.
Simama kwa miguu yako mwenyewe.
Stand on your feet.
Inuka.
Get up.
Kama umelala kwenye godoro simama.
Stand.
Kama umekaa kwenye kiti inuka mara moja.
If you're on a chair, stand.
Kwa jina la Yesu.
Katika
Miaka mingapi?
Miaka 3 Apostle.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi sasa hivi anatembea bila hilo gongo.
Mama tembea, njoo, njoo. Tembea, njoo. Pigia Yesu makofi.
Muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Baba kwa mwaka mzima alikuwa anatembelea hii gongo.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi anatembea mwenye mtu.
Pigia Yesu makofi, njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Baba kwa miaka 6 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hizo fimbo mbili mtume.
Miaka 6.
Miaka 6 Apostle.
Yuko wapi?
Hapa Apostle.
Aha.
Mara baada ya maombi sasa hivi ameweza kunyanyua fimbo anatembea.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Kijana hapa kwa wiki 2 alikuwa hawezi kutembea, alikuwa anashikiliwa na baba yake, ndio mtume.
Wiki 2. Nini kimetokea?
Na leo amekuja ameshikiliwa, lakini baada ya maombi anatembea mwenyewe.
Njoo, tembea, pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Baba huyu kwa muda wa toka mwezi wa pili alikuwa akitembea kutumia magongo.
Ndio. Toka mwezi wa pili.
Toka mwezi wa pili Apostle.
Nini kimetokea?
Mara tu baada ya maombi hivi sasa ametembea mwenyewe.
Tembea. Tembea. Tembea, njoo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Baba kutoka Lugoba miaka 2 alikuwa anatumia hii fimbo kutembelea.
Ndio.
Baada ya upako ametoka kule nyuma akiweza kutembea mwenyewe.
Njoo hapa, tembea.
Mtume, muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Mama hapa kwa wiki nzima alikuwa anatumia hiki kifaa kwenye kiuno chake akawa hawezi kuinama.
Ndio. Aha.
Lakini baada ya upako amechukua hatua anainama vizuri bila kutumia kifaa.
Ulikuwa huwezi kuinama.
Ndiyo, nilikuwa
Inama sasa. Inuka mama. Ulikuwa huwezi.
siwezi kabisa.
Chukua hicho kifaa ulichokuwa unatumia, inua juu. Tembea njoo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine huku.
Nini kimetokea?
Ili kundi lote hapa walikuwa wanatumia fimbo wote mtume alikuwa hawezi kutembea bila hilo fimbo.
Hilo kundi lote.
Ili kundi hapa mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi hapa kila mmoja amenyanyua fimbo anaweza kutembea bila fimbo.
Inua fimbo juu. Tembea njoo. Tembea njoo. Tembea haraka. Pigia Yesu makofi kwa ajili yao. Nani mtenda miujiza? Miujiza iko kila mahali.
Mtume, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama kwa miaka 5 alikuwa hawezi kuinama, lakini pia miaka 2 alikuwa na uvimbe kwenye kikwapa chake. Lakini baada ya upako anatafuta uvimbe hakuna, lakini akiinama anaweza kuinama.
Mama tafuta uvimbe. Hamna tena. Inama. Inuka. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Umekuja hivyo hata ukanyagi chini. Ulikuwa ukanyagi chini. Haya, Yesu amekuponya. Inuka. Inuka. Tembea. Fuata. Hallelujah. Na wewe pokea muujiza wa kufunguliwa in Jesus name. Kiuchumi ukatembee bila magongo in Jesus name. Kibiashara utatembea bila magongo in Jesus name. Nini imetokea?
Kaka hapa kwa miezi 6 alipata ajali na alikuwa anatumia magongo haya mawili, na anasema alikuwa hawezi kutembea bila msaada wa magongo, lakini sasa hivi baada ya maombi ameachilia magongo, anatembea mwenyewe.
Ndio. Anachukua hatua.
Ndio mtume.
Chukua hatua, njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, pia kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea, yuko na binti yake alikuwa anashikiliwa, na leo pia amekuja anashikiliwa, lakini baada ya maombi anatembea mwenyewe.
Aha. Alikuwa anashikiliwa.
Ndio mtume, yuko na binti yake, yuko hapa.
Binti yake yuko wapi? Ulikuwa unamshikiliaje? Tuonyeshe. Ulikuwa unamshikiliaje?
Tunamshikilia, tunamkula kabisa.
Mmemshikilia watu wangapi? Yuko wapi mwingine? Ha?
Mwingine anasema ameenda kazini, walikuwa wanamshikilia sehemu zote mbili.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu kwa mwaka mzima alikuwa hazioni siku zake. Lakini mara baada ya upako, mwaka mzima Apostle, baada ya upako ameziona.
Mwaka mzima. Mama umeziona?
Nimeziona, nimefurahi.
Umefurahi? Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Huyu mtoto mwenye miaka 8 wakati unaombea tumbo lilianza kumsumbua na akamwambia mama yake anasikia kichefuchefu, ndipo akatapika huu mfuko hapa.
Mfuko.
Ndio mtume.
Una nini?
Ni mfuko tu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Njoo hapa. Mamake yuko wapi? Alikuwa anasumbuliwa na nini mtoto wako?
Ana ulemavu kidogo kwenye mkono.
Kwenye mkono.
Ndio.
Okay. Pigia Yesu makofi.
Kwa miaka 7 alikuwa anafanya kazi ya uganga, lakini pia alikuwa anaumwa moyo pamoja na pressure.
Hakupona.
Lakini pia hakupona.
Aha.
Baada ya kufika madhabahuni amepona moyo, amepona pressure, na sasa hivi amerudisha vitu vya uganga alivyokuwa anafanyia kazi awali.
Aha. Pigia Yesu makofi ya juu. Njoo, njoo dada. Njoo uwe na amani. Ubarikiwe sana kwa kuvikataa vitu vya giza. Mama, uwe na amani. Ulikuwa unateseka. Umeteseka mno.
Sana.
Unapenda uganga?
Siupendi.
Upendi. Kwa nini uliingia?
Vitu vya kurisishwa hivyo.
Ulirithishwa na nani?
Na bibi alipofariki.
Bibi akasema hivi ndio mjukuu wangu na kuachia. Wakati wengine wanaachia wajukuu wao nyumba na magari, bibi yake akamwachia uganga. Tuvunje hizo laana kwenye familia kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Yaani urithi aliopewa na bibi ndio huu. Unisikize kwenye TV. Usiachie watoto wako, hizi ni laana. Haya ni magonjwa. Huu ni umaskini. Unakuwa umeachia familia. Tangu umeachiwa na bibi yako umekuwa ukiumwa tu.
Vibaya mno.
Unaumwa vibaya mno.
Yaani sana. Nishaenda Muhimbili kupima karibia mara tatu moyo, pressure.
Wanasema
Nikaenda kule sina pressure, sina moyo, sina nini, takataka kibao, nikaamua tu nije hapa baada kupata.
nani alikwambia uje hapa?
Yaani kuna kijana mmoja hivi alikuwa anakujaga hapa, akasemaje, Amadeo, mbona kuumwa kuishi?
Akasema?
Mbona kuumwa kuishi? Nikamwambia sasa nitafanyaje? Nishaenda hospitali nimemaliza. Anasema nenda kwa Mwamposa, mimi nishaenda pale mwanzo nimefanikisha.
Akasema mwenzio nimefanikiwa.
Nikamwambia basi mwanzo hapa nipo kitandani, kama una mafuta kidogo nipe nisaidie.
Akasema
Nikamwambia kama una mafuta nipe anisaidie.
akakupa mafuta.
Akaniletea yale mafuta.
Na alijua wewe ni mganga.
Vibaya mno.
Anajua vibaya mno.
Unaona, alipoletea yale mafuta basi nikatumia kunywa na kupaka, naona yale matatizo yakaanza kupungua.
Aha.
Moja baada ya lingine. Baada hivyo nikaja Jumapili ya kwanza, yaani mpaka leo Jumapili ya tatu.
Hii ni ya tatu. Magonjwa yamekwisha.
Sana.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa na ugonjwa gani?
Pressure, moyo, ganzi.
Pressure, moyo, ganzi. Na saa hiyo unapiga matunguru. Bado unaumwa.
Yaani nishaacha na kazi yenyewe.
Ukaamua kuacha lakini bado unaumwa. Lakini bado alikuwa ndani haya.
Nikaamua kuyaleta tu babangu.
Umeamua kuyaleta tu. Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunipenda.
Yesu. Nakushukuru. Nakulipa.
Wewe ndio umenipa urithi.
Wewe ndio ulinipa
Nimepata urithi kutoka kwa baba kupitia wewe Yesu Kristo.
nimepata uwezo kupitia wewe Yesu Kristo.
Ninakataa urithi wa bibi, urithi wa uganga, urithi wa uchawi, urithi wa ushirikina, urithi wa magonjwa.
Nakataa urithi wa bibi, urithi wa uganga, urithi wa uchawi, urithi wa ushirikina, urithi wa magonjwa.
Ninavunja leo kwa jina la Yesu.
Ninavunja leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya. Kila uchawi, kila uganga umeteketea na kuharibiwa. In the name of Jesus. Mama, hicho kio kilikuwa cha nini?
Mimi bibi alivyoniachia hajanielekeza chochote. Sema baada nilivyorisishwa ndio kazi imekuwa ngumu.
Ndio mambo yakaharibika.
Vibaya mno.
Umetenganishwa na laana hizo na Yesu amekuokoa. Sema Bwana Yesu, okoe, nisamehe, nitakase kwa damu yako.
Bwana Yesu, niokoe, nisamehe, nitakase imani
Asante kwa kunisamehe na kunitakasa.
na kunitakasa, niandike
Niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, nifute kwenye kitabu cha laana cha hukumu.
nifute kitabu cha laana cha hukumu.
Asante kwa kunikomboa.
Asante kwa.
Amen. Nenda kwa amani ukamfurahie Bwana.